Dokta, karibu sana.
Asante sana.
I like the way you dress today.
Thank you very much indeed.
Yani umekuwa kijana hivi. Alafu mimi natamani abaki huku.
Kama pastor fulani hivi wale wa Black American churches. You know, today I want to give somebody a message.
Yes.
Yes, ndo hivyo.
Ah, sasa umeanza unanikatishaje sasa?
Ah, ulikuwa umenogea.
Nimeshanogea. Wana mbwembwe wale.
Wale wana mbwembwe kweli kweli.
Yeah. I want to talk with some money. You know why? Got it.
Alafu anakwambia God loves you my dear. God love you honey.
Alafu God love my
God love you sweetheart.
Dokta, umeishi kule, najua unawajua watu vizuri.
Yeah.
Unajua watu vizuri. Leo umekuwa kijana.
Yeah.
Kisaikolojia mtu kuvaa hivi ikoje? Wako unajua mimi kiukweli dokta, kati ya vitu ambavyo niseme ukweli. Mi okay, sijisifii, mimi nguo nikivaa tu anapendeza always. Lakini mimi natamani sana kuwa simple. Sijui nimementa kwa bosi wangu, I don't know.
Kwa sababu rangi nyeupe. Kwa sababu ya rangi nyeupe.
I don't know, lakini napendaga kuwa tu simple. Kawaida kabisa yani. Kisaikolojia hii ikoje?
Well, first impression, watu wanavyokutizama wana kabla wajakusikia wanatizama kwanza. Ina maana impact ya kuona ni 50% kwa ubongo wa binadamu. Matendo ni 90, lakini matendo yanachelewa, yanakuja baadaye. Kawaida watu wanatanguliza maneno, maono, matendo. Lakini impact pia iko tofauti. Unasikia kwa 10%, lakini unaona kwa 50%, alafu unatenda kwa 90%. Usipo improve level hizo, uwezo kafaulu in life. Dunia sasa hivi watu wanasikia sana, wanajiambulia 10% tu, maono yanakuwa na uhaba zaidi. Na ili uone sio kutazama, ni concept ya fikra. Ndio maana mtu anayeona kwa nje, anayetizama kwa nje, anaota ndoto. Lakini yule ambaye anatizama kwa ndani auti ndoto, anaamka. Ndiye anayeitwa mwenye maono. Kwa mfano sasa, bahati mbaya tunaishi katika ulimwengu wa mwili.
Okay.
Na maana watu wako impressed na jinsi wanavyoona.
Okay.
Inabidi uwe simple. Kwa mfano ukiwa unaongea na watu na audience, unaona ninavyokuja hapa, siji kama professor, nakuja kama mtu wa kawaida, alafu tunaongea kwa level ya sisi sote kuelewa, kwani lengo letu ni watu tuwe na match.
Okay. Yeah. Kama L. Okay. Okay.
Hata sie kwenda shule aone kwamba na mimi niko kama huyu jamaa. Kwa sababu watu wakuona huko simple, communication inakuwa rahisi kuliko wakikuona unakuwa mzito. Hata ukivaa mavazi yanaathiri psychology. Nikivaa suti hapa sitaongea namna hii. Itaniathiri hata kuongea, nitaongea tofauti.
Okay.
Unavovaa ndivyo utakavyo intent ya kuongea, na hiyo readiness
Umemwelewa Moze?
Yes, namuelewa.
Ndio
inaendana pia.
Yeah.
maana Moze huwa akivaaga koti, akipiga kidogo na ile shati yake afu na kiatu kama hiki, huwa namuonaga hata kutembea kunabadilika.
Ya hata kutembea kunabadilika.
Ah.
Anabadilika, anabadilika.
Hata mtoto
Nikiwa navaa jeans.
Ah, jeans na shati zako kaa jini.
ujaribu hiyo kwa mtoto mdogo, akivaa nguo mpya anajitizama, yani ana feel kabisa kwamba amevaa nguo mpya.
Kama mimi leo nimevaa nguo mpya dokta. Leo nimevaa nguo mpya na mwenyewe na feel kabisa.
Hongera, umependeza.
Ipi?
Hizi.
Zipi? Nyingi hapo umevaa.
Si nimevaa suruali Moze na shati fulani.
Ah, okay, hapo sawa.
Kwani vipi?
Ah, no, nilikuwa nataka nijue tu.
Dokta, hebu turudi kwenye mada yetu ya msingi.
Tuendelee doc.
Last week tulikoishia pale, ulisema tunaendelea, tunazungumzia ujinga.
Yeah. Ujinga. Ndugu mtazamaji, hatuja kusalimu, utusamee, utuwie radhi. Tutakusalimu kwa upendo wa dhati kwa niaba ya Mungu muumba wa vyote na wote. Well, hapa tunaongelea ujinga. Ujinga una safari.
Ndio.
Ujinga ni sababu kuu kwa migogoro.
Sawa.
Tulisema ujinga ni kujua vibaya. Na watu wengi sasa hivi katika dunia hii watu wanajua vingi sana, ila wamejua vibaya.
Okay.
Ndio maana tunateseka na maisha yana develop asili isiyokuwa ya kwake, kwani tumeisha kwenda mbali sana na uhalisi.
Okay.
Ujinga, unakuta ujinga katika sekta tano maalum zinazo control maisha ya mtu. Na migogoro tulisema na tunasisitiza hapa, ndugu mtazamaji, migogoro ni muhimu sana katika maisha. Changamoto muhimu sana, matatizo ni muhimu sana. Ukikosa shida maishani, maisha yanakosa ladha.
Hebu ngoja niandike. Ukikosa shida?
Ukikosa shida, maisha yanakosa ladha, ina maana ni equivalent to death. Mtu ambaye hana matatizo amekufa. Kuna tofauti kati ya amani na kutokuwepo kwa matatizo.
Wakati Sulemani alikuwa anaongoza Israel, vita havikuwepo kwa sababu alikuwa anaendesha kwa hekima, lakini baada ya kusali tu makahaba wawili walikuja, sio watakatifu, makahaba. Are you getting that?
Yes.
Makahaba wawili walikuja kwa Sulemani.
Okay.
Ina maana Sulemani suluhu usuluhishi wa kwanza ni wa makahaba, watu ambao hawana sifa nzuri, hawana morality katika jamii. Wamekuja kesi, huyu anadai alilalia mtoto wake akafa, akambadilisha mwenzake akambadilisha, na yule akasema kesi ni hiyo hiyo tu, kahaba na mtoto kazaa. Can you imagine? Sio married lady women, makahaba. Sulemani alikuwa na issue ya kudeal na kitu kama hicho, ni tatizo, na ndilo lililofanya Sulemani aelewe kabisa Mungu amemjibu kwa kumjazia hekima. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, matatizo ni muhimu sana katika maisha, ila haijalishi unakumbana matatizo aina gani, ila wewe una react vipi kwa matatizo unayokutana nayo.
Okay.
Muamuzi wa maumivu ni wewe, muamuzi wa matatizo sio wewe. Mwenye kuwaza ni wewe, mwenye kusababisha mawazo sio wewe. Ndio maana sequence ya mawazo hayana mpangilio. Kwa kifalsafa, to think is to organize your thoughts. To think. Mtu ambaye anawaza ni yule ambaye anapangilia mawazo yake. Na genius ni yule ambaye anaweza ka entertain thoughts before applying. Kabla hajatumia wazo ana entertain kwanza, ili upime ugenius wako. Angalia mawazo yakija, unafanya moja kwa moja au je? Ukiwa unakula alafu unatoa, ukila unaarisha, ukila unaarisha, maisha yako yakoje?
Una tatizo huko sawa.
Yaani utakataa kula na usipokula utakufa. Kwa hiyo utakuwa unakula toa kula. Ina maana kuna wakati mtu unaingiza, una contain ili protein, vitamins and vitu vingine ambavyo vinakwenda kujenga virutubisho mbalimbali vya kiafya, vinakwenda kukujenga kwanza.
Okay.
Ina maana katika maisha inabidi uelewe una entertain kiasi gani. Mawazo wewe usababishi ni vibration. Sequence ya mawazo yanakuja kwa vibration, sio wewe sababu. Tumezungukwa na energy zinazoitwa stimuli kutoka hapa na pale. Leo tunataka tusafiri katika sekta ya ujinga kama sababu kwa migogoro, sababu kuu zote nne tano zilizobaki chini ni wadogo zake.
Okay.
Ujinga na wabeba wote, ila tumegawanya, tuna megamega ili uelewa uwe wa kimantiki.
Okay.
Well, ndugu mtazamaji, ujinga unasafiri katika sekta tano na inabidi uwe macho katika sekta hizo tano. Ukifuatilia masomo vizuri, utakuwa tayari na uwezo wa kusuluhisha migogoro kwa kuondokana na vyanzo, uanze kulenga sababu. Ujinga unasafirije? Ujinga unaanza katika hatua inayoitwa prenatal. Ujinga unakuja hatua ya pili, nero. Ujinga unakwenda hatua ya tatu, mimic. Hatua ya nne, relational. Hatua ya tano, vital. Tutatafsiri.
Okay.
Ujinga unaanza kabla hata hujazaliwa.
Kabla hujazaliwa.
Kabla hujazaliwa ujinga unaanza.
Okay.
Unapozaliwa ujinga unadhihirika. Unapoanza kuiga watu wanavyofanya, wanavyoongea ndani ya nyumba unapoishi, Kiswahili, Kiingereza, Kihaya, Kichaga, lugha unazoiga zile ni mimic. Ina maana ujinga pia unakaa kwenye sekta hiyo. Ina control sekta ambayo inakaa ndani ya nyanja ya safari ya mtu kabla hajazaliwa,
Akizaliwa na anapokuwa.
akizaliwa, akiwa anapoanza kuiga kwa maana ya kukua, na anapoingia kwenye mahusiano ya ndoa, ya kazi na kadhalika, ya kimapenzi,
Ya kimapenzi kidogo hapo, kama ndugu yangu hapa.
vitu kama hivyo.
Ndio.
So mahusiano nayo ujinga pia unakaa hapo. Alafu ujinga umeweka tena ngome katika maisha yenyewe, mtazamo wa kimaisha. Kwa hiyo tunaanza katika prenatal condition ya ujinga. Wote tunasahau na hatujui, hasa wazazi. Hasa wazazi. Kabla hujampata mtoto inabidi uwe na mpango wa uzazi. Atuongelee uzazi wa mpango. Mpango Wa uzazi. Kabla Yesu hajawa conceived, kabla Maria hajawa mjamzito, alijua kabisa atakuwa mjamzito. You getting that? Alijua atakuwa mjamzito na huyo mtoto ataitwa Yehoshua. Yehoshua, Yesu kwa Kiswahili, Jesus kwa Kiingereza, you name it. So maana ya neno hilo ni mwokozi. Kabla hata hajawa tumboni mwa mama, alijulikana anaitwa nani na anakuja kufanya kazi gani. Ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na watu, alafu atakuwa mwokozi kabla hajaingia tumboni. Leo hii tunafikiri maisha yetu ni accidental, ni ujinga mkubwa sana. Na hapa ni na address kwa our spectators ambao ni wanaume na wanawake wa ndoa. Kabla mjazaa mtoto, kama mlikosea mke wako mjamzito sasa hivi, muanze kucontrol sekta hiyo, kwani ni prenatal. Kabla mtoto hajazaliwa, mahusiano yanaanza kati ya baba na mama. Kabla Kaina na Abel hawajakuwepo, Adam na Hawa walikuwepo. Ina maana tunarudi kwa wazazi. Watu wengi tunawazaa watoto bila kupangilia. Mtoto akija tunajua tu atazaliwa, alafu atakuwa memba wa familia, mbele tutajua mbele kwa mbele. Hatuongelee uzazi wa mipango, tunaongelea mpango wa uzazi.
Wa uzazi.
Chochote kile ambacho kimekosewa katika sekta ya mpangilio kinakosa mantiki. Ujinga unaanza hapo tunapofikiri kwamba mtoto atakuwa mtoto atakapozaliwa. Are you getting there?
Kwa hiyo samahani niulize kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ujinga wa prenatal ni ujinga huu upo kwa wazazi, sio kwa mtoto.
Wazazi ndio wanampelekea mtoto, ya.
Ndo wanachukua ule ujinga wanaanza kumwambukiza mtoto.
Wanampelekea mtoto.
Okay, hapo sawa.
Kwa sababu mtoto unapoanza kutengenezwa baada ya zygote, baada ya mbegu chromosomes 46, 23, 23 kwa wazazi kuunganika, wewe unaanza kudevelop ndani ya yai embryo. Unategemea pia mwemko wazazi waliokuwa nayo kabla wewe hujawa conceived. Ndio maana mume na mke wanaopendana kwa dhati, watoto wao lazima wawe na IQ.
Lazima waende hivyo.
Wanakuwa na IQ. Sio lazima waende hivyo, wanakuwa na IQ ambao ni utayari kiakili.
Okay.
Yaani baba na mama, samahani rudie kidogo hapo.
Baba na mama wanaopendana kwa dhati, sio kwa igizo. Kwa sababu sasa hivi mahusiano mengi ni ya igizo. Wakati wote mnataka watu waone kwamba mnapendana. Ndugu, be realistic. Kama una matatizo sema. Dunia hii watu wengi tunajitahidi kuwa wanafiki.
Dr.
Alafu utakuta hadi mwingine anafundisha anajiita mtaalamu, lakini mjanja tu, ana vyeti, lakini ni mjanja, alafu ana hekima, ni mjanja.
Bana,
Ambia watu mkiwa na matatizo mkae kimya, muongee chumbani, mkitoka muoneshe watu mko sawa. It's too dangerous, ni hypocritical. Msiache hivyo, msionyeshe watu, lakini msuluhishe.
Kwa hiyo kuonyesha kwa watu ni kosa, ila mnatakiwa myasuluhishe ndani,
Okay. Kwamba hamna tatizo ni kosa.
Muyasuluhishe, sio kwamba mkae tu msionyeshe watu, itawaua ghafla.
sio kwamba mkae. Okay.
Unajua ajali, watu wengi wanaita ajali ajali. Ajali sio ajali. Ajali inaandaliwa, lakini mtu ana anticipative attitude, instinct yake haifanyi kazi vizuri. Sekta ya umakini ina maana amekosa kiasi.
Okay.
Ndio watu wanaopata ajali sana. Kuna watu ajali ni kawaida kwao. Sasa itakuwaje kawaida? Na maana wewe una tahadhari kimaisha, intuition haifanyi kazi, instinct yako ni mgonjwa. Ukiwa na matatizo kwa mfano, usionyeshe watu ambao hawana tiba, ila kwa yule ambaye ana tiba unaweza ukamuonyesha. Kwa nini tunamwambia Mungu? Watu wengi tunafikiri Mungu yuko Mungu yuko haonekani.
Kwa sababu tunajua ni jawabu.
Mungu yuko sirini, lakini anaonekana. Ukisema Mungu haonekani kwa macho labda, lakini Mungu yuko sirini. Ina maana ukiingia sirini, na ndio maana Yesu alisema ukitaka kusali ingia sirini, moyoni mwako. Na Mungu anakusoma, alafu kuna vitu vinavyoshuhudia uwepo wake katika dunia hii. Biblia haijaandikwa ili watu waamini. Ibrahimu aliamini Biblia ikuwepo.
Okay.
Yes.
Biblia imeandikwa ili watu tushuhudie makuu, matendo makuu ya Bwana Mungu, matendo makuu ya Bwana Mungu. Turudi hapa kwenye nani, kwa wazazi.
Okay.
Ndugu mtazamaji, mzazi, labda hujazaa, labda una mipango na mpango utakuja, labda umeishazaa, lakini tunavyokwenda hivi tutafikia hatua ya kuweka sawa kimantiki, tujengeke ipasavyo sisi sote. Mtoto kabla hajazaliwa anamtegemea mama kwa asilimia kubwa sana kupitia attitude yake, hali tabia. Na ndugu mama, labda unaweza ukasema wanaume wanatutesa sana, watoto hawawezi kukua vizuri ndani ya tumbo, wanatusumbua wakina baba. Let me tell you something. It's all up to you. Ukibeba mzigo, anayesikia uzito ni yule aliyebeba mzigo kuliko yule ambaye anayemsindikiza. Kwa hiyo usipoteze muda kusema huyu hapa ananifanya mzigo uonekane tena mzito. Hajabeba. Are you getting my point?
Yes.
Hajabeba huyo, mume wako hajabeba. Kwa hiyo mwanaume akufanyie nini? Labda ulibakwa, unajikuta mjamzito. Kuna watoto wamezaliwa hivyo, wakaja kusucceed maishani, ilitegemea attitude ya mama. Ndio maana mwanamke anapoteza sifa yake kisawasawa anapodidimia katika anapojikita katika sekta ya kuwa mlalamishi. Mwanamke mlalamishi ana kirusi kibovu, yani cha balaa. Mwanamke anaweza akawa na kasoro zote zile, atakuwa bado magnetic field yake anafanya kazi, lakini akiwa mlalamishi anapoteza ladha kwake kwanza. Mlalamishi anatafuta ridhaa kutoka nje.
Okay.
Chochote unachofanya atagundua kasoro. Mlalamishi huyu. Kwa hiyo wazazi, labda uko single parent, labda mume aliyekubebesha mimba hayupo tena, amesafiri, ameondoka, we never know. Mama, mtoto ana develop tumboni mwako. Hakikisha hali tabia yako haiathiriki na vitu visivyo na maana.
Okay.
Vitabu unavyovisoma unamlisha na mtoto kihali.
Okay.
Ukiwa unavuta sigara unavuta na yeye. Ukiwa unakula healthy unamlisha na yeye. Ukiwa unafanya mazoezi unamsaidia na yeye. Yaani ana develop, watoto wana develop ndani ya mwili wa mama. Mama na majukumu makubwa mno kiasi cha kwamba wamama wa kisasa waelewi. That's the reason ukifuatilia nchi zetu za Afrika, kuanzia maraisi, mawaziri, wote wamezaliwa vijijini. Watoto wa wakulima na kadhalika. Wazazi wao walikuwa tofauti na wazazi wa sasa hivi, na kazi kubwa kwa asilimia kubwa aliyewezesha hiyo hali ni mama. Mama wa sasa hivi wako na wamejikita katika sekta ya exhibitionism. Yani kuexpose mwili naye aonekane kwamba yupo katika chati. Kuwa msafi na kutaka kuonekana ni vitu viwili tofauti. Bora kuwa na mvuto kuliko kuvutia.
Hapo ndo unanielewa.
Ardhi ina gravity, gravitation ipo, lakini haiui watu. Sisi tunakufa tunapelekwa huko, lakini gravitation ipo.
Okay.
Tunatembea pia juu yake.
Okay.
Ina maana ardhi ina mvuto lakini haivutii.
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 Are you getting there?
Okay.
Nimekupata. Nimekupata.
Umemwelewa concept yake?
Nimeelewa.
Umeelewa?
So bora uwe na mvuto kuliko kuvutia. Ina maana usiwe na intent, usiwe na nia ya kuwavutia watu kwako.
Kuvutia. Kuvutia watu, yes.
Okay.
Utavuta vibovu na vibaya.
Okay.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hakikisha unaweka sekta hiyo sawa sawa. Pale najua wengi wamefeli.
Okay.
Fuatilia wenzetu kule West, mke akiwa na ujauzito alafu akiwa na mume, treatments ni tofauti. Mwanaume anajitahidi, ila mwanamke anapaswa jitahidi zaidi kwa sababu ni mzigo wake. Ukibeba mzigo wewe kwenye gari lako, usihisi kwamba gari lingine lililoko pembeni litakusikia mzigo. You see that?
Yeah.
Mwanamama uwe makini na hatua migogoro, matatizo, sababu zake zinaanza mbali.
Okay.
Ndio maana tukiwa tunajitahidi huku, utakuta watu wakishaanza kukwaruzana, suluhu hakuna.
Yeah.
Ina maana matatizo yalianza aidha tumboni ya ujinga.
Okay.
Kuna wajinga waliourithi ujinga huo tangia tumboni. Sasa wengine walibahatika tumboni akiwa sawa.
Lakini wakati wa kuzaliwa ni ujinga ambao unapitia kwa mtu yeyote, au ameandaliwa vizuri tumboni au la. Wakati wa kuzaliwa wote tunakuwa wajinga. Ujinga wetu unakuwa katika sekta ya mitazamo na concept ya haiba. Mtu yeyote aliyezaliwa, kwa mfano Jimmy, Moses, Samuel Sasali, mimi tumezaliwa tukiwa na miezi 9. Kuzaliwa normally tuna miezi 9, lakini wengi kati yetu hatuhesabu miezi 9 tuliozaliwa nayo, kwamba tuna kimo, tuna na macho, japo kwa tuoni, lakini tuna macho, tuna vitu vyote vinavyo compose mwili, lakini umri wetu ni miezi 9. Normal birth. So ukizaliwa una miezi 9, lakini angalia birthday yako, umeandika tarehe gani?
Tarehe 26.
Umeangalia umeandika tarehe 26 mwezi wa 6 na mwaka fulani, Lakini ulikuwa na miezi 9
Ndio.
9 tayari.
tayari ulivyozaliwa.
Kwa hiyo utakao rudisha nyuma miezi 9. Kwa hiyo mimi tarehe 26 mwezi wa pili natakiwa nirudishe nyuma miezi 9.
Mimi nimemuelewa sana hapo. Miezi 9.
Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa tarehe 26 mwezi wa ngapi?
Ndio.
Mwezi wa pili, wa kwanza, wa 12, wa 11, wa 10, wa 9, wa 8, wa 7, shachanganya.
Anyway, ushaelewa.
Kurudi nyuma ni issue.
Ushaelewa.
Yaani ukizaliwa ujue kwamba kifupi, ndugu mtazamaji, wewe ni mkubwa kwako kimtazamo kwa miezi 9.
Madam ushaelewa.
Ina maana you 9 months older than you assume. You see? So tunapozaliwa age hiyo inaitwa oblivion, usahaulifu. Tukizaliwa tunasahau tulikotoka. Mtoto tumboni anaota, mtoto tumboni anaishi, mtoto tumboni yuko hai kabisa, tumboni mwa mama unaishi kabisa, unacheza pia, una kick nini, alafu unaota ndoto, alafu data zote zinazomfanya mtoto aendeshe safari ya maisha yake tunaita hatma, inaandaliwa akiwa bado tumboni.
Dokta, kwa kuconclude kwa sababu ya time.
Okay. Kwa conclude kwa sababu ya time, kwa sababu zile zingine tuta combine next week.
Tuendelee.
Nne, ziko tano, tumeangalia ya kwanza na ya pili bado
Na ya pili sasa hivi.
Na ya pili sasa hivi.
Ya pili, ukishazaliwa usisahau kwamba changamoto nambari 1 unapozaliwa ni changamoto ya kusahau ulikotoka.
ukishazaliwa ile miezi 9.
Na watu wengi tunasahau kwamba tulikuwa tumboni, tulikuwa tunaota pia. Hizo data ndizo zinafutika kwa kadri tunavyoanza kuishi ndani ya dhamiri. Akili isiyofikika naanza kudidimia, alafu akififia mwanga tunaanza kumtegemea kwa sekta tunayoita ndoto, kama Yusufu alivyoota, alafu inatokea huku. Ina maana maisha asili, uhalisi wake kabisa ni sekta kule tunakoita ndoto. Ndio maana mtu akifa anakaa dakika 7 bado yuko hai, lakini anafanya transition akiwa na ota.
Okay.
Kifupi, ndugu mtazamaji, changamoto nambari 1 tunaopata ya kusababisha migogoro katika maisha ya kwetu, kwanza kabla tujua mgogoro kwa wengine, ni pale ambapo tuko tumboni bado na baada ya kuzaliwa tunasahau tulikotoka. Hakuna mtoto anayekumbuka alikuwa anaotaje tumboni mwa mama, na wengi hata leo uweze ukakumbuka kwamba ulinyonyeshwa na mama yako. Kifupi, ujue kabisa changamoto kubwa inaashiriwa pale tunapozaliwa, changamoto ya ujinga kwa maana ya kusahau tulikotoka. Na wengi wamekosa hadi shukrani. Ukisahau ulikotoka, ina maana umeishapotea unakokwenda.
Okay.
Tuwapenda. God bless.
Dokta, kuna mtu anasema hapa, dokta katisha sana hapa, kuna watu hawaangaliani usoni. Yaani kuna watu sasa hivi Clouds TV wametune, wamejaa sehemu wanaangalia wakati dokta anapiga hizi.
Yani wako busy waangaliani, wanaangalia kule.
Wako busy, hawaangaliani, wanaangalia kule.
Basi sawa.
Anakwambia hilo ni kanisa pekee. Nikamwambia sasa hii sio kanisa sasa.
Asubiri tutafungua kanisa.
Tusubiri tutafungua kanisa.
Muda si mrefu.
Ila bwana, hivi kweli tukifungua kanisa sisi?
Hapo ni kosa lingine tuweke sawa kabla hatujaondoka. Kanisa sio eneo. Kanisa ni mahali. Maana yake kanisa linatokana na neno la Kigiriki eklesia. Eklesia kwa verb kitenzi ek, maana yake nje ya. Ina maana wote waliowekwa nje ya dunia ndio kanisa. Kanisa sio temple, ni tofauti na hekalu. Sasa wewe una refer kwa hekalu.
Hapa panaweza kawa kanisa endapo sisi tutakuwa tunachukua watu watoke nje ya dunia, kwa maana sio dunia kuondoka kule wanakoishi, lakini kimitazamo ya kidunia,
Asante. Asante.
Nimetazama. Okay.
mitazamo potofu, wakiwa wanaondoka. Ndio maana kanisa sio eneo, ni mahali.
Asante sana dokta.
Baada ya kipindi mimi nitaenda
Thank you.
Asante sana dokta.
Ecclesia kanisani, yani kanisa kwa Kigiriki.
Ehe.
Utaenda temple.
Nitaenda temple. Yeah.
Tena tempo. Asante sana dokta.
Basi sawa.
Tutarejea hapa. Tuna wageni wengine. Tunaye Nabii William James kutoka Ngurumo ya Upako Dar City Church, lakini pia tuna mrembo Eda ambaye naye anakuja kuintroduce brand new video kwa mara ya kwanza hapa. Lakini kumbuka Bible Story ipo hapa hapa. Tutarejea tu punde. Asante sana kwa kutazama.